Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam sayyidina Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi ahbabihi wa sallim wa ba'd. Wa ya ikhwata fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah ma ta'atihi ayuha al-ikhwatu al-a'izza, kama qala rabbuna fi al-Qur'ani kitabuna ba'da al-isti'adha, wa hiya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal basmala bismillahir rahmanir rahim, inna lilmuttaqina mafaza, sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhanahu na kumtakia rehema na amani kipenzi cha daraja, naye si mwingine ni mtumi wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la mwanzo kabisa naanza kukuhusieni ndugu zangu, bila ya kuisahau nafsi yangu hii dhaifu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fil jum'ati al-yawma, ama katika Ijumaa ya leo, ikhtaratul madata, nimechagua mada ya kulu ambayo inasema albirru alwalidaini, kuwatendea wema wazazi wawili, wa tahrimu uquqahuma, na ule uharamu wa kuwaasi hawa wazazi wawili. Naam, watukufu ndugu zangu, tumeona dunia ya leo yenyewe ikiwa inazania kwamba ndo inakwenda kwenye usasa. Yaani dunia ya leo yenyewe ikiwa inazania inakwenda kwenye usasa, kumbe ndo tunakwenda kabisa, tunakwenda katika hatua za mwisho za kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, tukajikuta tumetokea au tumekutwa tumetumbukia katika dimbwi ambalo ni dimbwi baya kabisa za kuwachukulia watoto wa leo, wanasema kuwachukulia poa au kuwachukulia kawaida wazazi wetu. Yaani mtu anapata bahati alhamdulillah, katika sinu aliyekuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala akampa bahati ya kukutana na wazazi wake alhamdulillah, alafu akayafanya mambo ambayo yanasikitisha mtu wa kawaida. Mtu mwingine ukaona huyu, ukaona unasema ipo siku huyu atasaga meno, alafu kusaga kwake meno kutakuwa hakuna msaada na yeye. Sasa lazima tuelezee hawa wazazi ambao Allahu subhanahu wa ta'ala ametupa sisi na sisi tunavyowachukulia kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika moja ya sura zake, anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala huyu ameshahukumu hakuna mtu atakaye au hakuna cha kuabudia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ibada, usifanye ibada ambayo isipokuwa nje ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiabudu mizimu, usiabudu mganga wako. Kuna watu wana shida leo, kazi yoyote atakayoisema, safari yoyote atakayoipata, hata akiwa na ndoa lazima aende kwa sangoma. Eba napiga nyota zetu na huyu mke wangu au huyu mwanangu anataka aoe, hivi nyota zinaendana na saa ipi ambazo zitakwenda sawa? Aha, waqadha rabbuka, ameabudu Mola wako, alla taabudu illa iyyahu. Allah ametaka kwamba kwenye jambo la ibada aabudiwe yeye tu, asiabudiwe isipokuwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kila jambo ambalo linahusu ibada usilifanye jambo nje ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu sasa wabil walidaini ihsana, yani kwenye hili jambo kubwa la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kiunganishi kikubwa, akasema na wazazi wako Na wazazi wako baada ya kufanya ibada kubwa ile unaoifanya, ibada kubwa inayofuata ni kutafuta radhi za wazazi wako. Baada ya kufanya ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutekeleza swala tano, sadaka, zaka, siyam, baada ya kufanya yale yote aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, atariyatu min al-umuri al-kabir, jambo linalofuata katika mambo makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala hapa kaweka atfu hii ambayo imeungana na ibada, yani ibada yako ili iende sawa na ibada, na ibada iende sawa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wako kuwafanyia mambo mema, wazazi wako kuwafanyia mambo mazuri, wazazi wako kutokuwa kuwafanyia jeuri wazazi wako. Allah subhanahu wa ta'ala ameliunganisha, anasema imma an yablughanna indaka alkibara ihdahuma, ikatokea ukapata chance wazazi wako wakapata ukubwa wakazeeka na wewe upo, au kilahuma, au wazazi wako wote wawili, fala takul lahuma uff, usigune mzazi wako anapokuita ukaonekana umechoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala takul lahuma, ile bana fulani, hebu njoo bana mwanangu, wewe ndio upo kwako sana, ndio una mambo yako, una maisha yako, mwanangu nimekukumbuka, njoo. Ah, baba nawe umezidi bana, ah baba, wala takul lahuma uff, usiseme namna hiyo kuambia wazazi wako, usiseme neno bana, baba mimi, usiseme. Allah subhanahu wa ta'ala ameshahukumu baada ya ibada unaoifanya ya kumwabudu Allah wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Siku moja Nabiullahi Suleiman alayhi salam alikuwa akitembea. Katika kutembea kwake Nabiullahi Suleiman, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo Nabiullahi Suleiman, anaamrisha, alikuwa akiweza kuamrisha upepo umpeleke, anatembea yeye na majeshi yake. Akati anatembea Nabiullahi Suleiman akakuta sehemu kuna mtu amekaa kama kwenye kikyuba fulani hivi, kikuba kipo hivi. Yule bwana duniani hayupo, akhera hayupo, yupo katika lile kuba. Nabiullahi Suleimani akaenda akamchukua yule bwana amuulize, e bana, kwa nini umefanya hivi na ulifanya nini? Wewe ulifanya nini mpaka leo ukafikia huku? Akasimulia kisa kikubwa kweli kweli, anasema mie akati Allah subhanahu wa ta'ala amenipa utambuzi, sikuwahi kumkuta baba yangu, nilimkuta mama yangu. Mama yangu nilimkuta tayari ameshazeeka. Katika umri wa uzee wake mama yangu nikamkuta Allah subhanahu wa ta'ala akampa tena maradhi, akampa tena mtihani wa maradhi ya stroke mama yangu. Na mimi hela sina, alikuwa mbeba ndwika. Inabidi niende bandarini nifanye kazi, nibebebe ndwika pale nipate hela ndio niende nikamhudumie mama yangu. Lakini sijawahi kumtupa mama yangu. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, bilwalidaini ihsana. Asa mama yangu baada ya kupata maradhi kama haya, mimi nilikuwa na kwenda kazini kila muda wa kula, inabidi nikimbie, niache kazi zote niende nikamlishe mama yangu. Nakimbia mie kile kidogo ambacho Allah subhanahu, nenda nikamlishe mama. Mama yangu akijisaidia alikuwa anatengeneza, anatafuta watu kwa ajili ya kumsafisha mama, kwa sababu yeye jinsia ya kiume, basi anamtafuta mtu amsafishe mama yake, amsafishe mama yake, alafu akisafisha mama yake anampa hela. Huyu bwana akitoka hapo anaenda kubeba ndwika. Anasema moja kati ya masiku katika wale wasaidizi ambao wa kumsaidia mama yangu sasa wakawa hawapo, ikabidi nifanyeje? Nikasema hapana. Nikasemaje? Hapana, mama yangu siwezi nikamwacha mwenyewe.
Mwanaume akamchukua mama yake akamtia mgongoni, anakwenda naye kazini. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema imma an tablughanna alkibaru ihdahuma au kilahuma fala taqul lahuma ufi, usiwaambie mama ile kuguna tu kumwambia mzazi wako la, usiseme hivyo. Yule bwana anamtia mama yake mgongoni na anabeba na mizigo, akawa akifanya hivyo. Sasa ikifikia muda mama yake amejisaidia, inabidi pamoja na kwamba yupo naye mgongoni, anabidi aende akamtue, akampeleke sehemu anamuomba mtu sasa amsafishe. Fala takul lahuma ufi, hawa watu sio mchezo mchezo. Allah subhanahu wa ta'ala kukuletea hawa sio mchezo mchezo, ukipata chance usiwachezee. Anasema mpaka siku ambayo mama yake umauti unamfika, yupo katika kifua, kambeba mgongoni mama yake. Lakini sasa mama alivyoona mwanangu anapata shida, akaomba dua ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mauti yana kheri na mimi niondokee, lakini huyu mwanangu baada ya mimi kuondoka kwangu, ya Allah subhanahu wa ta'ala, mjalie mwanangu asiwe duniani wala asiwe akhera, maisha yake yote muweke sehemu nzuri ambayo umtoe katika dhiki hizi, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asili ya kina mama wa kina baba ni huruma kwa ajili yetu sisi. Baba yako anaweza asikupe vitu unavyovitaka wewe ujue, lakini jua kila alichokuwa nacho ili kukusaidia wewe amekifanya. Every sacrifice, sacrifice yoyote ili akusaidie wewe baba yako kaifanya. Wala takul lahuma ufi, usiwadharau hawa watu. Anasema huyu bwana, mama yangu aliomba dua kama hii. Baada ya kuomba dua kama hii, haikupita muda mrefu, huyu bwana Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua mama yake, huyu bwana akamchukua. Basi bwana huyu alihuzunika sana kuwahi kumchoka mama yake katika kumfanyia hizi huduma. Mama yake bado ni mgonjwa, lakini hajawahi. Angalia vijana wa leo, angalia sisi ambao tunajiita Mr. Don't Care. Huyu wewe mzazi wako unaweza ukawa naye leo, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala akupa neema hiyo, lakini kwako wewe hana hisani anayopata zaidi ya maumivu. Yaani leo umempiga tukio hili babako, kesho umempiga tukio hili mama yako. Hakuna hata siku moja aliyokaa akafikiria, bana we, huyu mwanangu lini kanifanyia sana, lakini bado hawa wanapozidi kukuombea dua. Basi yule bwana alihuzunika sana kwa kufiwa na mama yake, akaenda akazika. Baada ya mazishi, siku moja akawa anaelekea kwenye ukingo wa bahari, ndo akaja akajikuta kwenye lile kubya, lile kuba lile likaja likawa limemvika, lile kuba likawa limemzika, likawa limemchukua. Yani lilivyomchukua yule bwana akawa katikati ya dunia. Nabii Suleimani anasema unakuleje vyote anavyokula Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamtoa kwenye kubeba ndwika kule, akampeleka kwenye kumruzuku kwa njia ambayo hakuna tabu tena, yeye anapata raha kule, ni starehe tu, kule ni hivi tu, kule ni raha tu. Kwa sababu ya nini? Ni kule kujitoa kwa kiasi ambacho namna atakavyoweza kupeleka au kurudisha au kufanya ihsani kwa wazazi wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewampa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul lahuma qawlan karima, na wazazi wako ongea nao kwa maneno ambayo ni laini, maneno ambayo ni matukufu, sawa eh? Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Kuna muda wanaweza wakawa wenyewe baada ya uzee wao wakawa wanapata, basi wewe embu ile chechesha shekhe, wewe kila kitu rudisha, rudisha, rudisha kwa huruma, kwa rahma, lakini usiache kufanya dua hiyo. Waqul rabbi ghfir lahuma, Usiache kusoma dua hii, Rabbi wasamehe wazazi wangu kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilivyokuwa mdogo. Usiache kusema hii dua. Umeshika udhu, kaa hapo, ili baada ya shahadu elekea kibla, mwambie Rabbi ghfir wali walidayya warhamuhuma kama rabbayani saghira. Usiache kufanya dua kama hii, usiache. Umeingia ndani, umeswali sunnati alwudhu, katika sijida yako usitoe salamu, sema Rabbi ghfir wali walidayya warhamuhuma kama rabbayani saghira. Rabbi wasamehe wadhambi wazazi wangu, lakini na waonyeshe huruma kama walivyonionyesha huruma mimi nilivyokuwa mdogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Sheikhani, hadithi ambayo imetoka kwa Ibn Mas'udi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema saatu nabii, Abdullah bin Mas'udi anasema saatu nabii, nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza nikamwambia, ayil a'malu ahabbu ila Allah ta'ala ya Rasulullah, nipe habari mimi, nifahamishe mimi ni matendo gani yanapendezwa zaidi kwa Allah mtukufu. Mtume Muhammad akamjibu akamwambia, as-salatu ala waqtiha, jambo la kwanza ambalo Allah mtukufu analipenda, hakuna jambo analipenda kama mtu akaswali swala katika muda wake. Asali mtu katika muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, hakika hizi swala Allah subhanahu wa ta'ala ameziwaandikia waumini katika muda maalum. Allah akaweka muda wa dhuhuri, mtu asali ya dhuhuri, asiswali ya dhuhuri, asiswali asubuhi muda wa dhuhuri, basi amali inampendeza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza kabisa ni amali hii ya kuswali swala katika muda wake. Lakini Abdullah bin Mas'ud akamuuliza tena Rasulullah, thumma ai, kisha baada ya kuswali swala kwa wakati wake, mimi ili kwangu jepesi, basi ni amali gani nikimfanya mimi nitakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia albirrul walidain, jambo la pili ni kuwafanyia ihsani, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Abdullah bin Mas'ud akamuuliza tena Rasulullah, thumma ai, kisha ipi ya Rasulullah? Rasul akasema thumma jihad, kisha jihad. Angalia ile jihadi ambayo wewe ukienda ukifa, kana ahyai inda rabbihim, unakuwa umekufa mbele za watu, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa upo hai, yurzakuna, unapewa riziki la yaumu saa. Lakini hii bado haijaifikia ubora, bado haijafikia ihsani, bado haijafikia ubora amali ya kuwatendea wema wazazi wawili. Akasimulia kuna kisa kimoja, kuna bwana mmoja anaitwa Abdalla. Kama Abdalla humu yupo atanisamehe. Kuna bwana mmoja anaitwa bwana Abdalla. Huyu ni katika watu waliopatikana katika zama hizi, na sempuli nyingi sana za mtu kama ndo tunazo sisi. Anasema huyu bwana alilelewa katika mazingira magumu na wazazi wake, mmelea katika mazingira magumu, na alhamdulillah katika familia yao walikuwa hao mabwana wawili, yeye na mdogo wake wa kike. Bwana maisha akati anakwenda yamekwenda, baba yake akafariki akati bado anasoma, akabakia na mama yake huyu bwana. Wamekwenda mama, uwezo wa kumsomesha huyu bwana hawezi. Wasomesha wawili kwanza, mama uwezo baadaye ukawa umekuwa mdogo. Wakakaa pale kikao, kawaita na wanaye, mama na mtoto wa kike, wakaamua bora aende akasome, mtoto wa kiume aje kusaidia familia. Mtoto wa kiume akachukuliwa akaenda kusoma. Mashallah, na sisi akili zetu nyingi sana zipo hivyo, tumpeleke mtoto wa kiume mbele aje asaidie familia. Sio watoto wa kiume wa leo, vichwa vyao mgando, wapo hapa, chukieni tu, ndio ukweli, vichwa mgando. Anasema Basi wakakaa. Yule bwana alipofika university, era ya kumsomea hakuna, baba yao aliacha mali. Allah subhanahu wa ta'ala, mama akakaa akasema, hapana bana, huyu hataki kuishia kati. Wakauza baadhi ya mali ambazo huyu bwana yani sana. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Wakauza baadhi ya mali huyu bwana aende akasoma. Wakauza, yule bwana akamaliza university. Mashallah, siku ambayo anamaliza university ni siku ambayo ilikuwa ni siku furaha sana kwa mama, na ndo wazazi walivyo. Ukiwa unasoma basi siku ambayo unamaliza na hasa ukafurahi, basi ukamaliza ukafaulu, basi hakuna mtu ambaye anayepata furaha kama mzazi wako. Lakini hata ikitokea vice versa yake, ikatokea umeanguka, hakuna mtu atakayeumia zaidi ya mzazi wako. Basi yule mama alifurahi mno, mwanangu, alhamdulillah. Mama akazidisha dua za kumwombea huyu bwana. Mashallah, binti wewe utaolewa, wewe kaa nyumbani bwana, wewe utaolewa, huwezi ukasaidia familia. Basi binti akabaki nyumbani, mashallah. Yule bwana akaoa, mashallah. Yule bwana akaenda kwanza, amemaliza sekondari. Alipomaliza sekondari, baada ya kumaliza sekondari, huyu bwana kashamaliza university, akapewa kazi. Baada ya kupata kazi, la kwanza kabisa tunafikiria ni kuoa, mashallah, kama dini inavyosema Jamaa shara shababi anisatatumul baa faliyatazawaju, kongamano la wajane yenyewe vijana. Basi atakayeweza kumhudumia mwanamke aoe. Ndio bana, mashallah, akachukua Abdallah, akamchukua akaoa, mashallah. Sasa mtihani hapa, huyu bwana alivooa, huyu bwana anatakiwa amhudumie mama yake kule, si ndio? Na tena kaoa, inabidi amhudumie mke wake. Hapa akaanza kufananiza. Ndio mabwana, watoto wa kiume wengi wanafeli hapa. Mama na mke anatangulia nani? Watoto wa kiume wengi wanafeli hapa. Bwana Abdallah katika kufananiza akamuoa mwanamke, mashallah. Mama kule ana msaada ukawa unaendaenda, baadaye msaada ukawa unapungua kule, kumbe mwanamke kamzidi nguvu ndani huko. Bwana Abdallah kaenda kujenga ukweni. Mama kule kijijini aliuza baadhi ya mali, alikuwa akitegemea Bwana Abdallah akirudi kule hivyo vitu vitarudi. Lakini sio Abdallah wa leo, mtihani sana. Sasa mtihani haukuwa hapo, mtihani ulikuja kuwa hapa. Mama kule akapata maradhi ya stroke. Hapa ndo ulikuja kupata kuwa mtihani. Mama akapata maradhi ya stroke, na Bwana Abdallah ndo ana mansab, ana hela. Kwa walivyokaa kule, baada ya kumhudumia, akiwa akaona kwa sababu maradhi ya stroke kama tunavyofahamu hayaingii na kutoka leo leo, anaingia anakaa muda mrefu sana. Sasa hapa inabidi tumpeleke kwa bwana kaka. Ya alhamdulillah, hizi vidawadawa hivi havitomsumbua. Kumbe wanaenda wanampelekea mtihani bwana. Wakamchukua yule mama wakampeleka pale. Na yule bwana alikuwa amekaa, unajua watu wengi ambao alikuwa amepanga, watu wengi ambao wana kazi mashallah wanapenda sana kupanga kwanza kabla ya kujenga, baadaye kule ndo wanataka si hela zipo. Basi alikuwa kuna sehemu yake ile amepanga. Mtihani Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma ai, yani Mtume anasema baada ya ibada tunsalla fi waqtiha thumma ai, jambo la pili ni jambo gani? Ni birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Wazazi wetu wanajitoa sana kwetu, yani hakuna kitu ambacho tutakachofanya kuwalipa wao, na hivi tunavyowafanyia tunawakosea sana. Na wewe ujue alhabibi, alhabibi ujue, wewe ujue, leo unatokea unafariki bila lazi za wazazi wako, we motoni.
Hata ukafanya nini shekhe? Kwa sababu mimi nitajenga misikiti shekhe. Msikiti utakusaidia nini? Babako amekaa pale mpaka anakufa na kinyongo na wewe. Mama yako amekaa pale mpaka anakufa na kinyongo na wewe. Umepata visenti shekhe, unatesa duniani, uwakumbuki wazee. Basi mtihani wakamleta yule mama kwa bwana Abdallah, kwa baba Abdallah. Wafika kwa bwana Abdallah, akaanza kumhudumia mamake. Mke ikabidi amhudumie mama mkwe, lakini mke akasema mimi sio kazi yangu. Kafika pale, bwana, mimi sio kazi yangu bwana. Abdallah alimuoa mwanamke, alipofika university akaenda kutafuta mwanamke mwenzake university. Sasa hii sio kazi yangu bwana, ni msomi bwana, naweza kushika mavi ya mama yako bwana. Abdallah kazidiwa nguvu, afanye akasema inabidi nimtafutie mama mfanyakazi. Kosa kweli, akamtafutia mama yake mfanyakazi. Sasa yule mama akawa anaenda, kuna muda fulani, unajua maradhi ya stroke anakwenda anauma. Kuna muda fulani, unajua maradhi ya stroke shida ni moja, kwa sababu anakuwa na ugonjwa muda mrefu, sisi tunawachukulia bana huyo mgonjwa tu. Sasa kuna siku yule Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amempa maradhi kwamba kila ikifika usiku yule mama anavyolalamika sauti anatoka sana. Basi mke wa bwana Abdallah akasema, bana, mimi siwezi kulala kwenye nyumba kama hii, mama yako anatusumbua makelele. Sasa tunafanyaje? Ah, tuondoke. Ah, mimi siwezi kamwacha mamangu, chagua moja. Shekhe, ukishapata mwanamke anakwambia chagua, yani usisite alhabibi, piga talaka tatu. Sasa chagua moja, mimi mamako. Jamaa kaangalia, sasa wewe pumbavu kabisa wewe. Yule mwanaume kamchagua mwanamke, kafanyaje? Hatari ilikuja kwamba yule mwanamke akamwambia, sasa si tutoke hapa tumwache mama yako ndani. Hivi ndio vijana vya leo sasa hivi. Wakamwacha yule mama pale ndani. Sasa yule mama anaona Abdallah anabeba vitu vyake ndani kule, mama yupo ndani ana stroke, analia. Mama amekaa analia, stroke, mdomo bado haujarudi vizuri, anaita Abdallah, Abdallah, potelea pote, utaniambia nini? Ninaondoka bwana, mimi nimepata mwandani wangu bwana, huyu mimi ndo wa kwangu bwana. Akabeba Abdallah vitu vyote, anaondoka huyo. Basi yule mama akapata uchungu wa hatari kweli kweli. Majirani wakaona ile picha, wakachaguana, e bana, huyu mtoto mjinga sana, sasa atokee mmoja wetu, tuwe tunapangana zamu, tuwe tunaenda kumwangalia huyu mama. Na asikudanganye mtu shekhe, wambali wambali watafanya siku za mwanzoni, baadaye watakimbia, watachoka. Asikudanganye mtu shekhe. Basi majirani wakafanya kiasi chao, kweli wakawa wamechoka. Ikafikia kipindi zilifika siku tatu, huyu mama siku tatu hakuna msaada wowote aliyoupata, sio kula, kwa sababu alikuwa na stroke, ilibidi abadilishwe nguo, hakuna aliyembadilisha siku tatu. Alafu siku ya nne malakul mauti anakuja anamchukua yule mama. Siku ya nne baada ya tukio hili malakul mauti anakuja anamchukua yule mama. Alipomchukua yule mama, kwa sababu palikuwa kuna haja, basi ikawa pachafu pachafu. Majirani wanakuja siku ya nne, wanakuja wanaona ile hali sasa, walijua kwamba huyu bwana alichokifanya walikifahamu, kwa sababu sasa huyu mama sisi tutamzika, tutamzika kile hatomwambia. Yule bwana amekwenda, yule mama kazikwa, mambo yakaanza kuharibika kule. Yalivyoharibika kaanza kuzunguka sasa kwa masangoma, shehe ushaferi, hakuna sangoma. Sangoma ni kumtendea vyema wazazi wako. Kazunguka anamwambia bwana, wewe tiba yako ipo inatokana na wewe.
Wewe mama yako umemfanyia nini? Anatoka ndo akili inarudi, anarudi kule kwa mama yake, anafika pale, watu wanafika pale, kwanza wanatamani wamtandike, wanatamani wamfanye nini, lakini wakamchukua. Sasa haya, wewe unataka kuja kuomba msamaha leo, haya omba msamaha kaburi. Sasa ukipata chance ya kuwafanyia wema hawa wazazi wafanyie. Visa vipo vingi sana vya watu waliopata faida kwa ajili ya kuwafanyia wema, na watu waliopata hasara ndo wengi waliopata hasara. Tupo hapa, kuna vijana hapa mnaambiwa bana, usivute bangi. We mzee utaniambia nini? Mwisho wa siku unakuwa chizi. Wapo wengi, si wapo hapa? Mabinti wengi mnaambiwa bana, ili mnafaa, we baba miwe, we ungechelewa ningekuzaa. Baada ya pale anakuja anawakuta, yakishawakuta ya kuwakuta mnashindwa hata la kuyafanya. Sasa ukipata chansi ya kuwafanyia wema hawa wazazi, tuwafanyie wema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana. Tumalizie na hadithi ya mwingine. Mtume Muhammad anasema ridha rabbi fi ridha alwalidain, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo pamoja na radhi za wazazi wawili. Usicheze, sawa je? Usicheze. Ukipata chance ya kuwa nao hawa, tafuta radhi zao muda wote. Ikiwezekana usiku kama hujalala, piga simu kama wapo mbali, piga simu waulize, ya Allah subhanahu wa ta'ala, waulize bana baba au mama bana, mimi kuna jambo nimekukera, kuna jambo bana, sija, basi kama kuna omba msamaha. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo kwenye radhi za hawa wazee wawili. Kuna visa vipo vingi sana. Kuna bwana mmoja alifanikiwa na kufanikiwa sana hapa mji wa Malawi. Kwa ufupi tu nitatoa ikhtisari fupi kutokana na muda. Huyu bwana mama yake alikuwa ni chizi. Tunafahamu kwamba wale machizi na wenyewe wanazalishwa, ndio mjue kwamba wanaume ni machizi kushinda hata wachizi wenyewe. Unamkuta mtu chizi alafu kazalishwa, alafu baba lina akili linamkuta yule mama na mtoto pale, bado linajificha. Sasa kuna mtoto mmoja anasema, kuna kisa mashuhuri sana amekisimulia Shekhe Abdallah nani, anasema yule chizi alivyotiwa mimba ile akaja akazaa, akawa anakaa na mwanae kwenye majalala, anakaa na mwanae kwenye majalala. Watu wa mishonari wakaja wakaliona ile, wakaja wakamchukua yule bwana mdogo, wakamlea wao. Sasa wakamlea wale, wakamlea kimishonari. Yule bwana alivyokuwa akasema, hapana, mimi lazima nina wazazi wangu. Kufuatilia yule bwana akagundua kwamba wazazi wake ni, mzazi wake mmoja ni chizi. Akagundua kama mama yangu ni chizi, mimi babangu sitokuwa naye hapa, sitomjua. Sasa kama babangu ndo chizi kabisa, ndio alivyokufa. Basi katika harakati zake hizi akamchukua yule mama yake pale, tena alienda kumuiba pale sehemu ile ya jalala lake, ile akaenda kumuiba usiku. Akaenda nyumbani akamtengenezea vile, akamtengenezea yani swimming pool, akamtengenezea vitu vingi sana. E bana, huyo bwana aliyokwenda kukutana naye anasema huyo bwana akafanikiwa sana, na yeye anasema hakuna kitu kilichomfanya afanikiwa zaidi ni kumwangalia yule mama yake. Asa hichi ndo mimi Allah subhanahu wa ta'ala kanipitisha mingi sana. Kuna misumari mingi sana unapigwa kazini shekhe. Kama huna radhi za wazazi wako shekhe, utapigwa kamsumari ka shilingi 50,000, ka shilingi 50 tu. Yaani mchawi kachukua tu uchawi udogo tu, pya shehe, umepotea. Huna dua za wazazi wako. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba.